Namsubiria tu mke mwenza.
Mke mwenzangu popote pale ulipo, naomba uje unisaidie kuja kukwangua nazi kilingeni, peke yangu siwezi. Unaambua dunia hii ya sasa hivi ukimuona mume wako anachepuka na mwanamke mwenzio, kaa chini swali, muombee tu amuoe. Watu wanachepuka na wenzao. Wewe unapokaa umerelax tu umekunja zako nne, unaanza kusema oh, sijui Lulu White da Lulu, naomba leo nina shida shilingi 10,000 sijakula, na shida shilingi 5,000. Una miguu wewe, una mikono wewe, una macho, una masikio unaona, huna ulemavu wowote. Hao vilema tunaona kwa barabarani wanajishughulisha, wanaombaomba barabarani, wamekaa hivi, sio kama wamekaa chumbani.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa ST Bongo, na imani uko poa kabisa. It's another beautiful time. Tuko na Lulu White, yule dada mweupe kabisa. Na imani michambo michambo Insta huko vitu gani, vurugu kibao tushakutana naye, lakini leo tuko naye kwa ajili ya kupiga story moja mbili tatu kuhusiana na maisha yake, na tunakumbuka pia Lulu ni mganga eh? Ah. Na watu na zile comment zenu sijui waganga siku hizi wa mitandaoni atatujibu hapa. Dada Lulu, mambo?
Poa, mzima?
Mzima, you good?
Ah, alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Nimefurahi sana leo kupata mwaliko nyumbani kwako kwanza. Tungeanza labda na mwaka 2025. Unaweza ukauelezeaje wewe? Tunakuona kwenye harakati zako za uganga, Instagram huku tunakutana sometime mpaka wasichana wadogo wakikosea unawapa makombola yao. 2025 ni mwaka gani kwako labda kwa kuanzia hapo?
Alhamdulillah, cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza nijitambulishe jamani, maana pengine hawanijui.
Wanakuona tu labda.
Wananionaona tu kwa majina, naitwa Lulu White. Ukipenda unaweza kuniita mganga wa kishua, dokta wako wa kiroho na kimwili, Mrs Champion Itaba originali.
2025 mwaka huu unauonaje labda kwenye maisha yako halisi, biashara zako, kwa mambo yanayoendelea mpaka sasa hivi kufika huu mwezi wa tano? Mwezi wa tano.
Mimi 2025 nauona ni mwaka wa kupelekana mpela mpela, lakini kwangu mimi pia nauona mafanikio kwa sababu nimepata ndoa ujue. 2025.
Tunakumbuka hiyo. Tumeiona imetrend sana ndugu yangu, hongera.
Asante, naona hujanipa hongera na unaniona nina pete mpya, nimeipata ndoa, ndoa yangu bado changa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, 2025 kwangu ni mwaka wa mabadiliko na ni mwaka wa kupelekeshana mpela mpela.
Unasema umeingia kwenye ndoa, labda mtu anaweza kajiuliza, unajua Lulu White tulikuwa tunamuona muda, kumbe alikuwa hajaolewa, ilikuwaje? Na hii labda ndo ndoa yako ya kwanza Lulu White au imekuwaje sasa hivi tunakuona umeingia kwenye ndoa na ndugu yetu Bondia, tumeona mambo huko alivyo trend, alivyo taradadi. Hem, tupe hiyo experience kwa mashabiki zako labda ambao wanatamani kujua.
Ni ndoa yangu ya kwanza, lakini pia ndoa sio lele mama. Cha kwanza, ndoa mnatakiwa watu mkae, mchunguzane, mjuane, tunajuana, tunawezana, tunaweza tukavumiliana kwenye ndoa ndo muoane. Unajua ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu watu, mtu umejuana naye mwezi wa pili, mwezi wa tatu unamuoa. Hamna muda ile wa kuchunguzana, ni mnakurupuka kurupuka. Kwa hiyo ndo maana tukaamua sasa, tumeamua tuoane, tukaoana.
Nimefurahi sana. Labda mara kwanza unakutana na bondia huyu ambaye ndio shemeji yetu, ilikuwa wapi? Tunajua wewe ni mganga, mambo ya uganga uganga na vitu kama hivyo. Labda mara kwanza mnakutana ilikuwa wapi mpaka mkaamua bwana tu kwenye mahusiano sasa hivi tuingie kwenye ndoa kabisa rasmi?
Miaka mingi tumekutana nchi tofauti na hapa. Kwenye harakati za utafutaji. Yeye kwenye utafutaji wake, mimi kwenye utafutaji wangu.
Mambo ya uganga.
Mambo ya uganga amekuja juzi. Mimi uganga na miaka nayo mitatu tu. Uganga umekuja juzi. Kwa hiyo watu wanapoongea sijui Lulu White, we mganga umekaa na mwanaume muda mrefu, kuna vitu vingine sio lazima uganga. Mimi sasa hivi hapa tani kiumwa homa. Jamani naumwa homa, we si mganga. Yaani mtu anakuambia hivyo, we si mganga. Jamani inahusiana nini? Ukifanya kitu kidogo uganga. Yaani mimi na block watu kwa ajili ya hivyo vitu. Sio kila kitu uganga. Uganga mimi umekuja juzi, sina uganga hata miaka mitatu sina. Umenielewa eh? Lakini mume wangu mimi ninaye muda mrefu kuliko kawaida. Ninaye mume wangu muda, hata dalili ya uganga mimi sina.
Labda sababu zilizopelekea kukaa na mume wako muda mrefu na sasa hivi mkaamua kuingia kwenye ndoa ilikuwaje? Labda ilikuwa ugumu gani hapa mlivyokutana tu kuingia kwenye ndoa?
Ugumu hamna, kila mtu alikopo yuko bize. Bize tu kwenye kutafuta hela. Yeye alikuwa bize na mimi nilikuwa bize. Tukikutana tumechoka tunalala. Tunatafuta watoto. Ugumu hamna. Ugumu hamna. Yeye anatafuta hela, mimi natafuta hela. Tukikutana tumechoka tunalala, tufikirii ndoa, tunafikiria watoto tena.
Lakini kwa Kiislamu kuzaa watoto nje ya ndoa si inakuwa haramu au?
Ndiyo haramu, Mwenyezi Mungu kila mtu atamsamehe kwa wakati wake. Unaweza ukasema haramu, mimi nimelifanya hili, kuna watu wanafanya makubwa zaidi ambao kesho kutwa watakwenda kuwa kuni. Umenielewa eh? Mimi naona tu Mwenyezi Mungu, namuomba Mungu na atanisamehe na atanisamehe kwa sababu mizambi watu wameibeba. Kuna watu wana dini mpaka wana dini tena. Lakini kutwa kucha zinaa zimetawala kwenye mioyo yao, kwenye mambo yao wanayoyafanya, tunayaona na yanaonekana. Sembuse mimi nimezini na mwanaume wangu huyo huyo mmoja, sijambadilisha. Ndio unataka kuongea na mimi ujibishane na mimi?
Mimi mwenzako mume wangu huyo huyo sijambadilisha, nimezaa naye watoto wote na ndio nipo naye mpaka dakika hii. Yaani zinaa yangu ilikuwa kwa mtu mmoja. Sasa kuna watu lakini tunawajua na wanajulikana. Wana dini, wengine wameoa wake wawili wawili, wengine mke mmoja mmoja, dini wanaijua na bado wanazini. Mtakuja kunishangaa mimi. Mimi nitamwomba Mungu atanisamee na nina imani amenisamee mpaka dakika hii kwa sababu nimeuanza mwanzo mpya.
Sawa, labda mtu anaweza kajiuliza Lulu White amesema ana miaka 3 kwenye uganga. Ilikuwaje labda uganga tumetegemea kuwaona waganga unakuta tangia kitambo na hicho, yani unakuta tangia ujana wake na vitu kama hivyo. Labda uganga wa kurisishwa, umenunua au imekuwaje Lulu White akaja kuwa mganga?
Kwani kuna uganga wa kununua? Mimi sijui.
Ndio mimi mwenyewe kwa mimi sikuwa na ufahamu.
Okay, mimi nazungumzia uganga wangu. Mimi uganga wangu nimerithi katika familia yetu, katika ukoo wetu. Tuna asili ya uganga tangu na tangu.
Sawa, hivi kwa mfano mtu anakuwa anarisishwa uganga na yeye unakuta labda hataki na vitu kama vile. Kuna zile skendo ambazo nakuwa nasikiaga mtu anaweza kawa anapata uchizi, anaweza akapata matatizo kwenye maisha yake. Hii ni kweli kama hutaki mikoba ya uganga unaweza ukapata hivyo matatizo?
Unapata. Unapata kwa sababu mimi mwenyewe nimeponea chupu chupu. Kuna watu wengine wanapotea, anakuja kuonekana baada ya miaka kadhaa karudi na mkoba wake anatibia. Umenielewa? Mimi nimepitia mengi kufikia mpaka nimeupata uganga wangu, nimepitia mengi kuliko kawaida, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofikia. Uganga kwetu upo katika familia yetu, upo katika ukoo wetu. Yaani uganga upo. Sijakurupuka mimi. Yaani uganga umenifata, sikuufata na sikuutafuta. Na nilikuwa siutaki, lakini uganga umenifata wenyewe.
Ulikuwa hutaki kutokana na mishe zako za kimaisha au sababu?
Umri wangu pia, umri wangu nilikuwa naona bado, ndio maana nikawa naona bado. Vitu vilikuwa ni vingi.
Lakini vipi sasa hivi tangia umeingia kwenye maisha sasa hivi umechukua mikoba yako na maisha unaonaje? Ni mazuri ambayo ulikuwa huyategemei labda au yakoje?
Maisha naona ni mazuri kwa sababu mimi sifanyi kazi moja. Mimi nina uganga, mimi nauza losheni, mimi nafunda, mimi nina mambo chungu mzima. Kwa hiyo mtu unapochakalika ndo unapoona maisha mazuri. Lakini mtu unapokaa nyumbani unasubiria Lulu White atafute hela alafu nitumie shilingi 5,000. Dalulu nitumie shilingi 10,000. Dalulu hivi unasubiria tu ukae uniombe hela. Mimi nachakalika. Mimi ninapoenda kutafuta dawa zangu, video zangu nazipostigi wananiona. Umenielewa eh? Naumia, naumia, naumia haswa, unaniona jinsi nilivyo hali yangu. Huko ninapoenda kutafuta dawa. Sasa wewe unapokaa umerelax tu umekunja zako nne unaanza kusema oh sijui Lulu White Dalulu naomba leo nina shida shilingi 10,000 sijakula, na shida shilingi 5,000. Una miguu wewe, una mikono wewe, una macho, una masikio unaona, huna ulemavu wowote. Hao vilema tunaona kwa barabarani wanajishughulisha, wanaombaomba barabarani, wamekaa hivi, sio kama wamekaa chumbani. Wewe mguu juu feni linakupepea, unategemea kabisa hapa nikimwomba dada Lulu White atanitumia hela. Ndugu yangu tafadhali, kama unajijua una namba yangu ya simu popote pale ulipo kwa ajili ya kuniomba hela, futa. Sitaki undugu katika kuomba na hela. Sitaki ujamaa, sitaki urafiki. Mimi natafuta kwa jasho. Kama una namba yangu ya simu, naomba ifute. Mimi namba yangu ya simu ipo kwa ajili ya wateja wangu na watu wanaonipenda. Nilikusaidia siku moja kwa huruma yangu, ulikuwa unataka nisikusaidie? Ulikuja nikakusaidia. Muda mwingine mtu jiongeze. Mimi mbona nina shida zangu? Mimi nina shida zangu, nakaa nazo chini, nasema nazo, naumia nazo. Na mimi shida zangu hakuna mtu wa kunisaidia. Nikiwa na shida yangu ukisema tu hivi mtu wa kunisaidia mimi hakuna. Kila siku anaona mimi tajiri, mimi sina utajiri wowote. Mimi maskini tu bado najitafuta sana. Umenielewa? Wamezidi, nimechoka.
Labda ushawahi kuachana ukweli labda
Naongea mpaka jana nimeongea, nikuonyeshe status yangu. Mpaka jana nimeongea, nimewaambia. Yaani ni vitu ambavyo vinachosha, vinachosha. Nisiposti mimi nimetoka out na familia yangu, basi leo hii nimejisikia Jumapili nafanya kazi nachoka, tukanywe juisi ya shilingi 3,000 tatu kosa. Wakikuona tu na kunywa ile juisi haijafika hata kwenye koo, iko hapa, unaweza hata kupaliwa.
message.
Message ishaingia, Dalulu nimekuona hapo una enjoy, nitumie na mimi shilingi 20,000. Jamani, na ndio maana wanakuwa wanatumika na wanaume kwa sababu ya vitu vidogo vidogo, hawataki kujishughulisha.
Hivi Dalulu hapo hapo nikushikilie. Juzi kati tumeweza kuona video ambayo imetrend sana kupitia mitandao ya kijamii Instagram. Imeonyesha wanavyuo ambao ni wasichana, watoto wa kike wakimpiga msichana mwenzao mmoja kwa kesi ambayo mtu ambaye amehusishwa mule au chanzo cha ugomvi ule ni mtu ambaye anajulikana tu.
Anajulikana eh?
Hata majina wenyewe walikuwa wanamtaja pale, eh?
Kwani ni yule? Mimi unajua sikujua kama ni yeye kwa kweli.
Si wa Instagram.
Kwani ni yeye? Maana naona majina haya ni mengi, kila mtu anayo. Ni yeye au majina yamefanana? Maana usikute unaweza kusema ni yeye, kumbe majina yamefanana.
Nakwambia ni yeye. Kutokana na maelezo ambayo video clip ambapo wale wasichana walikuwa wanabishana, Imeonekana kabisa dhahiri shari kwamba ni yeye. Japokuwa hadi mheshimiwa
Sasa mimi nawaza ni yeye vipi wakati yeye sinamuonaga yule anaendaga Maka kuija, au sio yeye jamani?
hapo sasa ndo kila mtu anajiuliza, kwa chana hivyo tunajua kwamba yupo kwenye ndoa, ana mke, ana mtoto.
Tamani nilie.
Hivi tukio kama hili kwanza ulivyoliona mara kwanza, kitu gani kilikujia kichwani?
Kwanza sikujua kama ni yeye kwa sababu wewe ndio unaniambia sasa hivi kama ni yeye.
Ulikiona? Lakini jina ulikuwa unalisikia.
Jina nilikuwa nalisikia ila nikajua labda majina amefanya nini, amefanana. Yaani sikujua kama ni yeye. Wewe ndio unaniambia kama ni yeye, lakini kama ni yeye atakuwa anakosea jamani. Yeye si mtu ambaye ana dini sana yule. Na kila siku anaenda kuhiji Maka jamani. Sasa itakuwaje kuhusu watoto?
Watu ndo vitu walikuwa wanajiuliza kama hivi.
Lakini pia ndo narudi pale pale, hawa watoto wadogo wanatamaa. Kila siku mimi nasemaga watoto wadogo wanatamaa, wanataka mambo makubwa, umri wao ni mdogo. Watakuwa wanatumika mpaka basi kwa sababu hawajitambui. Wewe unaendaje kumpiga msichana mwenzio wakati yule mwanaume sio mwanaume wako? Eh? Yule mwanaume mume wa mtu, unaenda kumpiga mwanamke mwenzio, unaenda kumpiga msichana mwenzio, wewe kama nani? Eh? Na ndio maana kapewa wembamba kama kuni, kapewa wembamba kama chelewa. Akili zake zote zimehamia kwenye mwili, hana akili hata moja. Wewe unaenda kupigana na mwanamke mwenzio, mtoto mdogo mwenzio ambaye wako wewe umedondoka na kunyanyua. Vitu vya kupita, yule mtu ana mke wake, wewe mwenyewe mwizi unaiba. Mke wake yupo amekaa, unaenda kupigana.
Labda aliona rafiki yangu kanizunguka, kawa kama snitch.
Hata kama kakuzunguka wewe, mwisho wa siku ule pale sio nanili, sio mtu wako. Ilitakiwa wote mwewezi mkae chini muulizane kimya kimya, aishe kimya kimya.
Hivi kwa mfano hii ile vita au lile tukio lingetokea kwa mashangazi, kwani lingeondoka, lingeendaje endaje?
Kwanza mashangazi hatunaga mambo hayo. Yaani mashangazi hatuna, ndio maana anasemaga kuna watu wazima wengine wanakosea, muwe mnawaoa mashangazi. Mashangazi kwanza hawana mambo, washajihangaikia zao, washachoka. Mshangazi mwenzako anaweza kutoka na mtu yuko chumba hiki na chumba hiki na hujui mambo yake kimya kimya. Haumii wala nini. Kwanza mshangazi akikufumania msamaha anaomba yeye. Yaani yeye ndo kakufumania, lakini yeye ndo anapiga magoti analia anaomba msamaha. Jinsi alivyokuwa kachoka na ya maisha ataenda wapi? Mnaacha kuchukua watu wazima wenzenu, mstiliane, mstilike. Unaenda kumchukua msichana mdogo mdogo, unachotaka nini kama sio kudhalilishwa?
Hivi dada Lulu, kwa mfano labda wewe ungekuwa mke wa DC, ungechukua maamuzi gani
Mimi mwenzangu mko wa championi Taba, sitaki hata kumfananisha mume wangu na mtu mwingine. Yaani sitaki kabisa. Mume wangu anajulikana championi Taba ni basi. Umenielewa? Sitaki kufananishwa na, yani sijui ningekuwa nani, ningekuwa nani. Yaani sitaki kwa sababu naona nitajiletea hasadi.
kwa tukio hili?
Sitaki mimi mwenzangu. Mimi mume wangu huyu hapo madhaifu yake yote nayajua, yangu anayajua. Si umenielewa? Sitaki mume wangu jamani, kwanza mume wangu naomba nifichie siri zangu.
Hivi kama mwanamke mwenzako,
Mume wangu anajua siri zangu, anajua vituko vyangu, anajua mambo yangu. Mume wangu huyu akisema anizalilishe mimi mwenzangu sijui sura yangu nitaiweka wapi. Mume wangu ni mwanaume na nusu, sio mwanamume wa kuongea ongea, hapana. Ni kimya kimya. Sasa ingekuwa sitaki kuongea maana nikiongea nitaharibu. Mimi sipendi mwanaume anayeongea ongea. Wewe unaongea, mwanaume anaongea, itakuwaje?
hebu vaa viatu vya mwanamke mwenzako ambaye wasichana huko wamemgombania mume wake mpaka wamepigana. Unahisi anapitia changamoto gani kwa wewe mwanamke, kwa mtazamo wako hasa ambaye unakuta yupo kwenye ndoa na anakuta matukio ya mume wake kama yale yanaendelea kwenye mitandao hasa?
Okay. Cha kwanza, ndoa zina mambo mengi. Msizione ndoa mitandaoni watu wanafurahi wanacheka. Pengine hayo mnayoyaona kwenye mitandao ni madogo kuliko anayoyapitia yeye nyumbani kwake. Sijui umenielewa? Yaani hayo unayoyaona hayo pengine nyesi mnayaona mitandaoni.
Tunaona kila siku ana furaha.
Yeye yule mtu analala naye, anaamka naye, sijui umenielewa? Anayoyapitia yeye pengine ni makubwa kuliko yale. Unaona sasa mtu mwisho wa siku anakuwa moyo wake ushakufa ganzi, kashamzoea, anadharau, anakula, anashiba, anakaa kwenye jumba la maana, yuko juu anapigwa na upepo kule.
Watu wanasema hawezi kuondoka, kayacha maokoto yale, ndio maana yupo, hata afanye vituko gani.
Yote yanawezekana, lakini pia sio kweli kwa sababu mbona kuna watu wana maisha magumu wako chini huku. Watu wana maisha magumu kuliko kawaida wako uswahilini huko. Mtu analalia dagaa na mkia dagaa. Mwanaume anampiga matukio sina la kukwambia. Na bado anaambiwa ukitaka ondoka, ukitaka baki. Na anabaki, anasubiri nini? Eh? Ni mapenzi.
Inakuwa mapenzi ya kweli.
Ni mapenzi ya kweli. Kwa sababu yule dada hana shida na kazi yake anayoifanya ya maana, inamuingizia hela, anaweza akaondoka muda wote na wakati wote, yani any time. Lakini yupo kwa sababu ya mapenzi. Yuko mzuri, ana shepu kama unavyomuona, hana tumbo, hana kitambi, shepu yake imetimia kwa mwanamke kamili. Ana uwezo wa kwenda sehemu yoyote, lakini yupo kwa sababu ya mapenzi. Anachopewa mimi na wewe hatukijui. Ndio maana unaambiwa maugomvi ya mapenzi watu msiingilie, mtakuja kudhalilika.
Watu wanasema yule dada na moyo kweli, anaweza kuyavumilia kweli kweli.
Na unatakiwa kweli uwe na moyo, unatakiwa uwe na moyo. Ukishapenda unatakiwa uwe na moyo. Mtu yoyote akipenda anatakiwa awe na moyo, ukabiliane na yote. Kwa sababu hakuna mkamilifu, Kila mtu ana madhaifu yake. Unatakiwa ucheze na madhaifu ya mwenzio. Sijui umenielewa? Ataondoka, aseme aondoke, ataenda wapi? Wanaume wenyewe wako wapi anaposema aende? Wanaume wenyewe wapo wapi? Wanaume wanahesabika. Wanaume marijali haswa wanahesabika. Kwanza amshukuru Mungu hata mume wake anagombaniwa na wanawake wenzie. Amshukuru Mungu mume wake anagombaniwa na wanawake wenzie. Unaambiwa dunia hii ya sasa hivi ukimuona mume wako anachepuka na mwanamke mwenzio, kaa chini swali, muombee tu amuoe. Watu wanachepuka na wenzao.
Na wengine wanasema labda huenda mshikaji anajitafuta ongeze mke wa pili, si unajua kidini Kiislamu inaruhusu.
Inaruhusu. Na mimi nashangaa kwa nini asinanilia asiongeze kama kweli anania na anataka kuoa, kwa nini asioe? Kwa nini asioe? Na tumemuona mara mwisho alienda kushika lile nini ile alkaba lile anaomba apate mke, au sio hivyo? Sasa kwa nini jamani si aoe? Aoe tu, wakae chini na mke wake, wakae wajadiliane, waongee hayo mambo, aoe.
Alafu kuna hii mada siku hizi nimeona, dada Lulu, naomba unipe take yako kwenye mitandao inaibuka. Wanawake siku hizi nimeona wanasema mimi niko tayari ni date na mwanaume ambaye mwenye hela tu, hata kama nguvu za kiume hana, mimi niko tayari. Hii imekaje hii kisayansi?
Si wanakuwa wanataka hela, hata kama wewe mwenyewe kikawaida uoni. Mtu anakuambia adeti tu na mwanaume awe anampa hela tu, hata kama vitu vingine hakuna. Si anataka hela tu hapo maokoto.
Hapa si dunia inaenda mwisho ndugu yangu.
Dunia ndio imefika mwisho, tunasubiria tu hilo parapanda lilie, kila mtu akimbilie kwake. Ndio tutajua sasa wewe una mizambi gani, wewe unafanya vitu gani. Tunasubiri tule parapanda siku kile. Mimi kwanza hata nikiona sikio ladi limepiga paa, najua si ndo kumekucha, hata ndo linalia parapanda, sielewi. Mambo ni hivi.
Au kizazi cha 2000 ndio kinatuletea haya mambo mengi ambayo kiupande mwingine tunaona hayako sawa.
Watoto wa 2000 shida yao wako moto kuliko kawaida. Watoto wa 2000 atawakuta makubwa kwa sababu ni watoto kila siku nawazungumzia, wanatamaa. Watoto wa 2000 wote ukiwaona yani kama hawana wazazi. Kama hawana wazazi walivyochanganyikiwa, kila mtu anataka kula vizuri, kila mtu anataka simu nzuri, kila mtu anataka aende mahotelini huko aende akapige picha, aonekane yeye naye yuko juu, apate bwana wa maana, ajenge kabla wakati wake, wapate migari mikubwa mikubwa. Watoto wa 2000 wanachakaa, akija kumpata mume wa kumuoa anakuta nyuma rojo mbele tope. Mtoto wa 2000. Shangazi na ngai kazaliwa huko mwaka 80 na kweusi, mwaka 90 huko, akija kukutana na mwanaume kama mtoto mdogo, hajawahi kukutana na mtu. Mtoto wa 2000 akikutana na mwanaume baba mtu mzima, anajua huyu mimi nimepata leo mtoto mdogo, mimi ndo ninaenda kuwa mtu wa kwanza. Mambo anayoenda kukutana nayo huyo baba, ndugu yangu. Sijui tumeelewana? Anaona mimi leo nimempata huyu mtoto mdogo, kamwacha mke wake nyumbani. Kampata mtoto mdogo, mimi naona huyu nitakuwa mtu wa kwanza. Nikikosa kosa labda mimi nacheza kwenye mtu wa tatu. Anaenda kukutana na mtoto mdogo kwenda kulala naye, tafikiri yes tu ndo alikopo ndo sijui ndo mtu wa mia ngapi. Yaani nyuma mbele rojo, nyuma tope. Yaani hakutazamiki. Karuka mkojo kakanyaga mavi.
Unahisi ni utandawazi ambao unaharibu kizazi hiki au ni sababu gani ambazo zinazopelekea mambo kama haya sasa kutokea?
Utandawazi unachangia kwa kiasi kikubwa. Utandawazi unachangia kwa kiasi kikubwa. Hawana adabu kwanza, hawajui kusalimia vizuri. Watoto wa 2000, umkuti mtoto wa 2000 anakukuta anakunyali, anakudharau, yani anajikuta yani yeye ndo ile, yani kashamaliza. Wewe utamwambia kitu gani wewe mshamba umezeeka? Hawataki kukaa kuambiwa wewe hapa unakosea 1 2 3. Hawaelewi, wanaishia kunywa dozi tu basi.
Hivyo wanasemaga mke wa mganga haibiwi wala huwezi ukamuibia pale. Na sasa inakuwaje hii kwa mume wa mganga ambaye mke wake ndo mganga? Hii inakuwaje?
Wajaribu, si yule pale mume wangu. Instagram hapo ingieni, anatumia Itaba. Champion Itaba, Champion Hussein Itaba. Instagram yupo, nendeni DM, tumeni message za kutosha. Basi yule pale wamjaribu, mimi naongea nini sasa? Hasa watoto 2000 hata ukiongea wakuelewa na kuona wewe muongo, waingie. Anatumia Hussein Itaba Champion, atume message zao. Yule pale. Na waruhusu. Au anataka namba ya simu niwape?
Lakini mke si mganga lakini.
Mimi sijui. Yule pale bwana, yule pale mwanaume yule pale, nafasi zipo bado, nafasi ngapi sijui 4, sijui 3. Zipo nafasi, nawakaribisha, nawaambia.
Hivi Lulu, wewe hauna baya kwenye ukewenza, sijui waongezi wapo ikiwa wewe ndo wa kwanza?
Sina hata baya, waambie wakaribie.
Yaani kwamba mume wako akikushirikisha bwana atakuongeza sunna hapa fresh.
Fresh tu wakaribie. Yaani nawakaribisha, nafasi ziko 3, ziko juu juu. Yaani washindwe wao.
Hii mbona mpya hii nimekutana nayo kwako? Unajua wanawake wengi waliokuwa kwenye ndoa hawataki mke mwenza.
Mimi nataka mwenzio. Mimi mwenzako nataka.
Yaani mimi nataka vibaya sana. Tena ninamkaribisha Baraa aje kwanza tutingishane kidogo, tuchangamshane. Si unajua yani ndio ukishakuwa mke wako mpo wake wawili kuna changamka, kuna noga.
Zamia huku na huku.
Nikiwa peke yangu mimi napooza mwenzio. Saa nyingine natamanigi kweli yani. Yaani si kwa nini wasije tuje kushirikiana. Mimi pale ninamuosha mteja, yeye yupo kilingeni anachukua nazi zile anazisafisha. Halo!
Unamsubiria tu mke mwenza.
Mke mwenzangu popote pale ulipo naomba uje unisaidie kuja kukwangua nazi kilingeni, peke yangu siwezi. Mimi nikiwa kilingeni wateja wamenizidia, mume wetu hapa kula inakuwepo mambo ni yanakuwepo, tunaenda kula mahotelini. Sijui umenielewa? Kwa hiyo uje unisaidie kupika mke mwenzangu. Mume ndo kama huyu tunaye, mume shababi, mume mbavu kaenda hewani. Hebu njoo tusaidiane huyu mtu, huyu mwenzako peke yangu siwezi. Yaani njoo, lakini kisha umeenda kijijini kwenu kote umeaga, umewaambia bibi zako mababu zako huko umeshatoa makafara kama yote, usije usije hivi hivi.
Huyo mke mwenza.
Mke mwenzangu njoo.
Ah!
Njoo mke mwenzangu bwana, njoo. Wewe njoo tutayajenga. Mimi na watatu shindwani.
Lulu kweli?
Kweli nitamkalisha chini, nitamwambia bwana hapendi hiki, hataki hiki, hataki hiki, anataka hivi hivyo.
Hivi kwa nini umekuwa na moyo mkunjufu na hilo jambo unalifurahia kabisa? Wewe una jambo gani wewe nyuma?
Halo.
Umekaa naye muda mrefu sana ujue wewe.
Sana. Yaani sana, yani kuliko kawaida. Namjua namuelewa kuliko kawaida. Yaani sijui yani sijui nisemaje, lakini mke mwenzangu mimi nakukaribisha, hebu njoo kwanza. Yaani kama unajijua popote pale ulipo usijifiche, njoo.
Basi sawa. Tukitoka upande huo tunakumbuka
Kama nini wanasemaga nini? Kama nini inaliwa? Kama jasho la mtu linaliwa? Eh? Au wanasemaga kauli gani? Kama mali ya mtu au jasho la mtu linaliwa, kama jasho la mtu linaliwa njoo ule. Njoo kae chini ule, mtu kashatafuta huko we, ameitafuta kwa shida, kwa tabu, amekuja, amekaa zake chini, sasa ndio nipikie chakula nile, unataka kukaa chini tu uanze kula. Hata alikotokea mtu ameanza kutia kono lake yeye. Pale inatokea picha gani? Njaa ndo inakuuma balaa.
sawa, tunakumbuka wewe umeingia kwenye ndoa na ndugu yetu Bondia, lakini tumeweza kuona ndoa ya ndugu yetu Manara imeweza kuvunjika pamoja na Zailisa, which
Unataka kusema mimi ndo nimeivunja au mimi ndo nimesababisha ivunjike?
hapana, yani nimekupa hongera wakati wewe umeingia kwenye ndoa huku, lakini huku ndugu yetu upande wa pili mambo yamekuwa sio mazuri.
Wengine wanaingia, wengine wanatoka, kijiti kupokezana.
Hapo kwanza ndio nilikuwa nataka tuje hapo. Kwanza uliona kwanza ndugu yetu mambo alivyoenda, alivyochafuka kwenye mitandao huko, maneno alivyokuwa anarushiana.
Nimeona kiukweli, nimeona mambo, nimeyaona mambo yalikopo mengi, mimi mwenyewe niko busy na mambo mengi, basi nimeishia tu kuyaona nikaachana nayo.
Umeona lakini Zailisa alivyokuwa anarushiana maneno pale na ex wake mwaka zamani.
Nimeyaona yule karusha maneno, yule karusha maneno, yani wote wamerushiana maneno, nimeyaona.
Hivi hii imekaaje hii hasa kwa watu wanandoa ambao wanakuwa wameachana labda na kurushiana maneno kama vile kwenye mitandao ambayo mambo mengine ni faragha walikuwa wanajua wenyewe tu kwenye ndoa yao.
Yani haijakaa vizuri. Kwa sababu gani? Cha kwanza nataka kuongea hapo. Yani ili mimi naliongea kama tuseme kama nalivaa kama udada, yani kama ni dada wa wasichana wote na wakaka wote, yani kama dada. Mimi naliongelea hivi kwa sababu sasa hivi ujue watu wanawake wapo wengi, wanaume hakuna. Kuna kila mtu mwingine anataka nafasi ya kuolewa. Wewe unaweza kumuona ule mtu mbaya, umemchoka, ana kasoro gani, ana kasoro gani, lakini mwenzako yule yule anamtaka. Umenielewa? Kwa hiyo kama ikitokea mmechokana, sio lazima kudhalilishana. Riziki ikifika mwisho, ukikaa kimya unababuka. Unachanika wapi? Umenielewa? Na ndio maana sasa hivi kuna wanawake wanatamani ndoa, wanataka ndoa hawazipati kwa sababu wanaume wamekopoa na hofu, wanaogopa. Sitetei, naongea kitu cha kweli. Umenielewa? Unaona kilichotokea eh? Sasa hivi mtu akishaachana tayari na mtu, akishaachana tayari na mtu, siku zote atakaa kimya. Akiachana na ule mtu ndo atasema ule mtu ana kiba. Alafu mbele mia yani. Umenielewa eh? Akiachana na ule mtu tayari ndo atasema yule mtu alikopo mbaili, anamlazimisha kuoga mchafu, yani kasoro zinakuwa nyingi. Umenielewa? Mwanaume anatupa madongo yake, mwanamke anatupa madongo yake.
Hivi inakuwaga ni kweli au zile hasira tu?
Ni hasira. Sio kweli. Kama kweli mbona siku zote mtu kakaa kimya? Siku zote, kwa sababu mtu kama uliweza kuvumilia madhaifu ya mtu siku zote uko naye, kwa nini ukiachana naye ushindwe kukaa kimya? Unaongea kitu gani?
Mara huyo alikuwa ana nida, sijui alikuwa na nini, huyu mara sijui afanye nini.
Eh? Sasa siku zote wewe mpaka umekubali umeolewa mle ndani. Umeona kabisa hayo mambo ya mchakabwengo hakuna. Lakini umekubali umeolewa mle ndani, umevumilia, umekaa kimya. Basi ungekaa kimya, basi ungeendelea kukaa kimya, kwa sababu mnasababisha kuna watu wengine watataka kuolewa na wasiolewe. Watu wengine wanakuwa wanakosa riziki, watu wanaogopa kwa sababu mambo ya maneno maneno, midomo inakuwa michafu iko mingi.
Watu kama hivyo wanatuma maombi, naona nataka kaka yangu ameacha, nataka anioe, afanyeje? Mtu tayari anaogopa.
Mange Kimambi aliomba hiyo nafasi, Kerima Story pia yule mdaku aliomba nafasi ya kuolewa na Haji Manara.
Ndio anaogopa tena, au anataka kuoa sasa hivi. Anaogopa.
Haji Manara kwani hujaona mpenzi wake mpya huyo?
Kaposti tena mpenzi mpya jamani, mbona mnanipiga na kitu kizito? Mimi ndio nimerudi juzi, hata simu yenyewe naishika, niko bize.
Uko dunia ngapi Lulu? Ana jina fulani hivi la Kisunilati ile Almanani sijui, inabidi uone kula kachori kate sio.
Mweusi mweupe, maana yule naye apenda vitu vyeupe afu virefu.
Mdada mweupe. Kuna picha imetrend sana kwenye mitandao, hata Juma Lokole aliposti ya shemeji yetu mpya kwa Manara.
Dada gani? Maana kila nikislide na mwanaka kuna dada kavaa wigi jeupe hivi.
Kama Mwarabu hivi usoni hivi, afu kuna mkono pale juu.
Sasa ndo picha inanijia, kumbe ndo yeye.
Ile picha umeona lakini
Nimeiona ile picha inanijia kichwani, ana wigi jeupe hivi. Msichana fulani kachangamka changamka mzuri.
kama cha Kiarabu kikiangalia.
Ndo pisi zake anazozipenda hizo.
Unaipa max ngapi?
Ah, kwenye Max mimi nitampa Max 100 kwa sababu mimi sio yeye ndo anayemjua. Mimi nitampa Max zote 100 kwa sababu ni kazuri katoto ka watu, mashallah. Kazuri sana.
Watu wanasema lakini Manara kwenye uchaguzi anakuwa anakosea, inabidi ampate mtu mzima mwenzake ili aweze kumstiri. Unajua mtu mzima anakuwa na zile uvumilivu kwamba ngoja nimlindie heshima yake, tufike sehemu fulani, ndoa isivunjike, tule watoto. Yaani anakuwa anaangalia vitu vingi tofauti na hawa wanawake ambao tunakuwa tunaona nao ambao wako age ya chini kidogo, kwa hiyo wanakuwa na vitu vingine ndio wakiachana vinatokea kama hivi. Unaweza kuongea nini kwenye hili kwa huyu ambaye yuko naye sasa?
Sasa wewe uliona wapi gari bovu likavutwa na gari bovu? Yaani gari bovu livutwe na gari bovu. Wote watu wazima, inakuwaje? Ana kijiko kile kule kipo kule, nani atanyanyuka kwenda kukifuata? Wote viuno vimeoza. Miguu tena mishipa hii shagu sana, inalia koko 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 koko. Wa kunyanyuka nani? Gari bovu linavutwa siku zote na gari zima. Umenielewa? Mimi wala kwa hilo simsemi na wala kwa hilo wala sitaki kuongea nini. Gari bovu siku zote, marhaba mwanangu mzuri. Gari bovu linavutwa na gari zima. Kwa hiyo anachokifanya ni sahihi, ila watu wanaowapata sio watu sahihi. Umenielewa? Kwa namna moja au nyingine. Anachokifanya kuoa sio dogo dogo center, kitoto kidogo, na ndio maana mnaona hata mishangazi wanadili na vijana vidogo vidogo. Kwani si kuna watu wazima wapo? Kwa nini hawataki, wanataka vijana vidogo vidogo eje yenu nyie?
Hii inakaaje hii?
Kwa sababu anajua kabisa inakaaje. Ndio nakwambia hivyo, gari bovu linavutwa na gari zima, ndio kile anachokifanya yule. Ndio maana mnamuona, msimuone yule kama kachanganyikiwa, ila watu wanaowapata tuseme labda sio sahihi, au watu wanaowapata labda ni sahihi, ila wanapoishi watu kwenye nyumba watu wawili hujui kinaendelea kitu gani. Lakini mwisho wa siku, yote kwa yote, hata likitokea kitu gani, hamtakiwi kutoleana lugha chafu. Kwa mtu ambaye ushalala naye kitanda kimoja, anakujua matandu yako na makoko yako, unamtoleaje lugha chafu? Na hususan wewe mtoto wa kike. Taamaki wewe hapo ulipo unaweza ukapata mwanaume wa maana akaogopa kukuoa kwa sababu tayari ushatoa kashfa ya kutukana mitandaoni, unamchamba mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, unafanya vitu vya ajabu ajabu. Unaweza ukapata mwanaume wa maana yupo na wapo wa maana, kwa sababu yule mdogo wangu sio mbaya, ni mzuri mashallah, mrefu, twiga, akitembea sehemu wanaume wote kitu kimepita.
Twiga.
Lakini sasa wanakuwa na hofu, wanaogopa nikiingia pale nisije nikachambwa tena, nikaambiwa na mimi mwenzangu kaambiwa sijui afanye kitu gani, sijui jogoo apandi mtungi, sijui ndo nini. Sasa naye akaja kuambiwa tena na yeye swala lingine itakuwaje? Kwa hiyo watu wanakuwa wanaogopa. Kwa hiyo kauli hizi ukizitumia vizuri zitakupeleka vizuri. Lakini ukizitumia vibaya, wewe pale Insta utaposti utapata comment nyingi. Mimi naongea ukweli, siongei uongo. Mimi naongea ukweli kama ni mtu mkubwa, kama ni dada. Umenielewa? Mimi ni mtu mzima. Mimi sio mdogo. Naongea ukweli kwa vile nampenda, na naitana mtu yote ukiwa unampenda lazima umpe ukweli ili abadilike. Aone hapa kweli nilikosea. Hata kama unamuumiza. Na siku zote tunasema Kiislamu, kulul haqa wa in kana murra. Sema kweli japokuwa ukweli unauma. Ndio mimi ninaongea ukweli. Kama ukweli utamuuma atanisamee. Yeye ni msichana mdogo, bado mdogo, safari yake hajui itaendea wapi na itaishia wapi. Umenielewa? Unapopata mtu kwenye mahusiano umeshindwana naye, kaa zako kimya, fanya mambo yako. Watu wanaishi kwenye mahusiano, ujue wamegombana, ujue wameachana, ukiwaona nje wana furaha, ndani kila mtu analala chumba chake. Sijui umenielewa? Mpaka inafika stage watu wanaachana kimya kimya, watoleani siri wala nini. Ile ndio inapotakiwa. Wewe ni rahisi kupata hata mwanaume mwingine, mkakaa mkafanya mambo yenu mwingine. Namna ile ushaongea vile mwanaume tayari mwingine unamtia hofu.
Lakini Dulla Makabila inaonesha bado anampenda kabisa mwenzake Zailisa na anatamani kuwarudia.
Anatamani warudiane. Sawa, kama anatamani warudiane, warudiane, sio hamna shida. Si warudiane, kwani kuna kitu gani kimewazuia? Yule hajaoa, yule hajaolewa. Warudiane, mambo yaendelee.
Sawa. Umeona lakini
Lakini tu mimi ninachotaka tu mambo mengine mtu Yabaki kwenye moyo. Yaani kama lilitokea hili unapata comment 2000, 10,000, elfu ngapi, hazikusaidii chochote. Yaani zile comment hazikusaidii kitu. Zile comment utapata comment tu, watu watacheka, watafanya hivi. Pembeni watu kama kawaida wanakusema, yani huyu naye jamani, mbona siku zote hakusema? Mbona hivi, mbona hivi? Anaongea sasa hivi. Unafikiri inakuwaje?
Sawa, Jux na Priscilla, umeona harusi yao vurugu zilizofanyika kule Nigeria?
Nimeiona harusi pambe mashallah, lakini kwanza nataka nirudi kwenye nanilii, nataka nirudi kwenye hiki kipengele cha mwisho. Siku zote mtu hata kama akiwa mbaya akosi. Yaani kila mbaya anakuwa na wema wake. Kwa hiyo mtu unapofanya vitu, unapomtukana mtu, unapomwongelea mtu vibaya, unapomchamba mtu, unamshambulia vitu vya ajabu ajabu, lakini jua mbaya halisi wema akosi. Na maana wema wake hata kama mdogo alikuwepo nao, basi ule wema mdogo alikuwepo nao pia uheshimu, kwa sababu kuna watu wengine wasingekupa heshima kwa sababu ya kwake yeye. Kwa sababu yule ni mtu mkubwa ujue.
Na wanasema Zailisa kaheshimika sana baada ya kuwa na Manara.
Yule ni mtu mkubwa kweli ujue, sikufichi, yule ni mtu mkubwa anajulikana sana. Yaani ukipata tu chance ile ya kuwa karibu na yule mtu, hata kama hakusaidii kitu, kuna mambo yako mengi utakuja, kama vile vitu vingi vitakuja, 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 hata kama hakusaidii, yani ule ukaribu tu, basi lazima ufanikiwe. Umenielewa eh? Kwa hiyo tuwe tuna akiba ya maneno.
Kwa mimi mganga najua watu wale wana nyota gani.
Aha, tuendelee.
Tuondoke na hilo.
We tuendelee. Tuendelee kwingine hapana.
Twende bwana Dalulu bwana nini? Mbona kutunyima exclusive kama hiyo?
Mimi sitaki.
Watu wa design hiyo wako vipi?
Sitaki. Design gani? Mkiuliza design gani hapo mtapakata jamani.
Design gani sasa kina Manara wazungu?
Design gani? Hasa wazungu wa design gani sitaki.
Si ndio vile wanakuwa na nyota zao.
Nisije wakasababisha ndio wale mambo watu wanakatwa mikono, wanakatwa miguu, kwa sababu mimi nita wale kiuhalisia.
Basi hiyo
Hiyo ndo maana sitaki kuitaja.
Basi sawa, basi sawa, basi sawa.
Naombeni hicho kipande mnikatie.
Hiyo tunakikata, hiyo hujachukulia. Sawa. Issue ya harusi ya Jux na Priscilla, kitu gani hasa kimekuvutia wewe kama Mtanzania?
Kimenivutia kwa sababu cha kwanza kimenivutia mapokezi yao kule, wametupokea vizuri, watu wamefurahi kama vile. Yaani mimi nimependa tu pambe tu mbona.
Watu wanasema kama ingekuwa Bongo pale ndo ungeona sasa wasichana wanavyojua kunyariana, wanavyojua kuleteana nyodo, lakini wa Nigeria wamekuwa simple, wamekuwa na ukaribu. Hivi ni kweli Watanzania wako hivyo kwa wasichana?
Watanzania si hatupendani. Watanzania sisi siku zote sio watu wa kupendana, sisi hatupendani siku zote. Yaani Watanzania mtu unatakaga mtu limkute baya. Muda sio Watanzania, hata kwenye familia. Yaani mtu unataka mtu limkute baya, utakuta mtu mmezaliwa tumbo moja, mpo watu watano, sita, wawili, watatu. Lakini yule ndugu yako akinyanyuka au akisema amenyanyuka kidogo tu upendi. Unapenda umuone yuko chini. Umenielewa? Kwa hiyo mimi sishangai kwa hilo. Watanzania siku zote hatupendani. Mtu unaweza ukapata tatizo ukasaidiwa na mtu mwingine kutoka nchi nyingine, lakini wale Watanzania waliokuwa kule nje ya nchi wanajua wanaotafuta kule. Mtu anasaidiwa na mtu mwingine lakini sio Mtanzania mwenzie. Tena Mtanzania mwenzako ndo atakudidimiza ili urudishwe huku Bongo. Watanzania siku zote ni watu ambao tunachukiana, wanawake siku zote ni watu ambao hatupendani, wanawake tunachukiana kuliko kawaida. Adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie.
Adui mwanamke.
Wanaume wanagombana sasa hivi wanaongea, ugomvi umetokea hapo juu muda si mrefu, watu wamegombana, wametukanana balaa. Sasa hivi wanaongea, wanacheka na supu walikuwa wanakunywa pamoja. Lakini sisi wanawake tukigombana, yani ndo tukigombana, tukimaliza kugombana kila mtu yukaenda kwenye kilinge hiki, huyu kaenda kwenye kilinge kile, kila mtu anamloga mwenzie. Sasa wewe mganga wako awe mkweli. Kama mganga wako muongo, ndugu yangu, kesho na kesho kutwa kichwa kinakuuma, upo kwenye futi 6 za mchanga chini. Hao ndo wanawake, tuna mtima nyongo. Wanaume hawanaga vitu vya kuweka kwenye roho vyao, roho zao hawawekagi vitu rohoni.
Hivi tumeweza kumuona Jux ameoa Kiislamu hapa Tanzania, kaenda kule kaoa Kinigeria, afu kaoa Kikristo. Hii ndoa inakuwa inaendaje hapa kwa wewe, kwa experience?
Yaani ndoa hata kama kwenye kuvunjwa sio itavunjwa vunjwa vipi, mimi mwenyewe sielewi. Kwa sababu huku naona ndoa, huku naona ndoa, kule na yani ndoa imetapakaa, yani ndoa imeolewa, yani sijui hata sielewi, naona vurugiko tu. Kwa sababu ndoa ya Kikristo, ndoa ya Kiislamu, ndoa ya sijui ya kidi, ya kinini, ya kimila, yani ndoa zaidi ya tatu. Kwa hiyo wewe utaweza kuna hata mfaraka wenyewe naona kuingia utakuwa uingii, labda waamue kuachana wenyewe wamechokana. Kwa sababu hapa ninapokuambia utavunja huku ya kwenye ndoa yenyewe ya Kiislamu, bado itabaki ya kimila. Huku kwenye mila bado itabaki ya Kikristo. Jamani, mimi sijawahi kuona, ndo kwanza nimeona hii.
Yaani kama wamempiga mfungo fulani hivi Jux, yani katika kutoka inakuwa ni ngumu, kwa sababu kule Nigeria ndo tumeona ya kimila na ya Kikristo na tunajua Jux ni Muislamu, lakini huku nyumbani Tanzania ndo tuliona ya Kiislamu. Hii inakuwa imekaje labda?
Cha kwanza pia mapenzi hayana dini, sio unaelewa? Mapenzi hayana dini, iko ndo cha kwanza.
Lakini cha pili, yo kukaa huku Uislamu huku Kristo huku nini, ndio yale mapenzi hayana dini. Cha msingi tu wakae wapendane, wameamua kupendana, waoane, washati ya watu gharama, washapata mahela, washafanya nini hivyo. Maana ndoa za sasa hivi zimekuwa kama biashara. Ndoa za sasa hivi ni biashara. Nashangaa watu wameoana wamepata mihela ya maana, mwezi mmoja hamna ndoa. Washagawana, huyu kachukua milioni zake 500, huyu milioni 500, maisha yanaendelea. Umeelewa?
Kwa vurugu zote zile, sherehe zote tunazoziona Diamond kutunza zaidi ya dola laki ngapi?
Nimesemaje? Ndio nimekwambia, nimesemaje? Ujue ndoa sasa hivi ni biashara au hujui wewe? Eh?
Unanipa hii.
Ndoa sasa hivi ni biashara, watu wanataka kuishi maisha mazuri, wamehamia kukimbiza kwenye ndoa michango ya watu, michango. Watu wanataka michango, watu wanataka matunzano, watu wanataka kutunza wapate hela. Wakishapata zile hela washaingia pale hotelini, mama huyu kaenda kuoga kavaa suti yake, huyu kavaa suti yake, kila mtu analalia kwake. Asubuhi napiga mahesabu ile miamala milioni mia ngapi, milioni 200, zako 100 zangu 100. Tu pretend mwezi mmoja kila mtu ale kona yake. Ndio maana mnaona ndoa hazidumu, ndoa zipo kibiashara. Sasa kama wameoana kweli watulie. Maana watu wanapenda kusumbua watu kama kitu gani? Wewe unaenda kutoa nanili mchango hata kama 200,000, hata kama 100,000, lakini ni nyingi ukutegemea kuitoa. Mnatoa michango mikubwa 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 namna ile, watu wamesumbuka, wamepanda mindege mama, wamekopa mishale mingapi, wamekuja mpaka huko, alafu kesho na kesho kutwa wamekuja kuachana kwa sababu gani? Eti fulani kasema kitu fulani. Kuna neno la ajabu la kumwachanisha mtu? Eh? Kuna neno la ajabu lipi? Mtu upendane na mtu, huyo mke wake fulani hapo ulomtaja mke wake Mwijaku yuko sasa hivi anavumilia ndoa yake. Kuna mtu sasa hivi ukimpenda kweli mtu huachiki kwenye ndoa yako, na hakuna sasa hivi mtu anayekubali kuachika kwenye ndoa yake. Kwa taarifa yenu, nataka kuongea na nyie mnaopenda kupalamia ndoa za watu. Hakuna mtu anayetaka sasa hivi kuachana kwenye ndoa yake. Walipotoka wanapajua wenyewe, wametoka kuanzia chini mpaka sasa hivi wamepanda juu. Leo hii tu uje mtu kichwa kichwa kama hivi unataka kumwachisha mtu kwenye ndoa yake kwa mpango gani? Kwa mfano, unaanzaje kumwachisha mtu leo hii wewe ghafla binivu kabisa vu vu, eti umwachanishe fulani, mtu aachane na mume wake kwa sababu ya kwako wewe, anaenda anarudi, kwani inaisha ile? Ile inaisha, inatumika, inaisha. Haina makombo, akirudi kama kawaida, anaoga, tunaingia mzigoni, tunapiga show show, tumemaliza. Wewe uogopi?
Hakuna ndoa kuvunja.
Hakuna ndoa. Yaani nakwambiaje, mimi ndo kuanzia sasa hivi naongea, nikikuona mwanamke umeachana na mume wako kwa ajili eti umemfumania sijui na meseji, umemfumania sijui na mwanamke, sijui jamani, mwingine juzi hapo neno limemuingia, nilimwambia kamfumania mume wake hotelini, yuko na mwanamke ndani chumbani, kamwambia endeleeni bwana, mimi naenda zangu kazini, tuonana baadaye, kaondoka zake. Sijui umenielewa?
Hakuna kumwacha mwanaume siku.
Yaani hakuna kuachwa. Yaani mimi hakuna kuachwa, yaani hakuna kuachwa na hakuna kuachana. Mimi nishamwambia mume wangu. Yaani huniachi sikuachi. Yaani ng'aa ng'aa kama ruba. Umenielewa eh? Watu wenyewe unaona kama hivyo unavyowaona. Nimesema kila siku wanawake tumejazana tuko lundo. Kwa hiyo wewe komalia hapo hapo, kuchepuka mwanaume kitu cha kawaida. Atachepuka, ataenda, atarudi. Sijui umenielewa?
Sasa kama unaikimbia mvua Tanzania unaenda Kenya.
Wewe unataka kumwacha mume wako kwa ajili sio anachepuka, sio anafanya vitu gani? Mbona vitu vya kawaida vilianza toka enzi za mabibi na mababu. Sio wa kwanza yeye kufanya. Vilianza toka wazazi wetu sisi wapo, tulikuwa tunaona baba zetu wanachepuka. Mama anafoka akiingia ndani akitoka tayari kazalishwa mdogo wangu wa pili. Mama anatoa mizigo nje, mimi leo naondoka nakwambia sirudi. Haya, wazee wa kijiji wameitwa, kaingia ndani kazalishwa mdogo wangu wa tatu. Watu wanajukuu wanazaliana mpaka wanazaliana. Mambo yapo, wanaume ndo kawaida yao. Yaani wanaume wameumbiwa tamaa. Ndio maana mwanamke akichepuka kapenda kweli, mwanaume akichepuka anakopo hajapenda ametamani. Sijui umenielewa? Ni tamaa zake, ndio maana anaenda anarudi. Kwa hiyo unayemchukua mume wa mtu jiandae, kaa ukijua tu tamaa zake zikishaisha akishakutumia anarudi kwa mke wake na watoto wake. Wewe sura yako utaiweka wapi? Aibu yako aibu yetu.
Ah!
Halo.
Wanamuita Lulu White. Eh bwana.
Siachani na mume wangu kwa maneno ya kuambiwa, siachani na mume wangu kwa ajili nimemfumania, siachani na mume wangu eti kwa sababu umenipigia simu unanitukana, mume niko naye nimelala naye hivi na hivi, niachane na mume wangu. Siachani na mume wangu kwa lolote. Toka nilipotoka naye mpaka nilipofikia hakuna la ajabu jipya tuseme hili kalianzisha yeye, niachane naye. Bwana ni naye, natamba naye, nalala naye, naamka naye, atazurura, atachoka, atarudi hapa. Yaani wewe utachezewa tu. Yaani hapa ndio nyumbani kwake. Sijui umenielewa?
Lakini Lulu wanasema za chini chini, mume wako umemwekea vitu fulani. Sasa si mtaalamu wewe. Ndio maana anatulia.
Na wewe na yeye wa kwake anaye achukue amwekee kama rais, achukue amwekee zimkolee kama mkono huo wa dawa anao amwekee. Jamani, kwani kuilinda mimi sijafanya, lakini kuilinda ndoa yako sio dhambi.
Hivi ni kweli waganga kwamba mnakuwa mna
Wewe ukiweza kufanya fanya. Kama mkono wako wa dawa unaofanya mbaya ni kuchepuka. Nimesemaje, mwanamke akitoka nje, ukiona mwanamke mpaka anamhangaikia mume wake amempenda, anamhangaikia anaitaka salama. Umenielewa? Kwa heri, hataki kwa shari.
Umenielewa? Na ndio maana sasa hivi nimesema wanawake, watoto wadogo tulieni, watu wanauliwa. Vifo vya ghafla vimekuwa vingi, machizi wameongezeka, wamekuwa wengi kwa sababu hamtaki utu na utulivu. Mnapigwa vitu vizito tu. Shwa, shwa. Leo unalala mzima, kesho alifia usingizini. Watu wamechoka jamani. Watu wamechoka, watu hawaongei.
Watu siku hizi hawaongei.
Wewe uogopi unakuja kufumaniwa na mwanamume wa mtu, unafumaniwa mwanamke wake anakuambia nyie endeleeni tu, mimi wacheni kafanye kazi zangu. Ushtuki? Uogopi? Machizi wameongezeka, wamekuwa wengi, ogopeni, usijibishane na mtu. Kama unatembea mtu na mume wake, amekupigia simu, nimeona meseji yako huku umemtumia mume wangu. Ndugu yangu naomba achana na mume wangu, nimetoka naye mbali, uchungu anausikia wewe wakati ule hujui. Sasa wewe usijibu vile kama vile mimi mwanamume hata kama umemmudu sana, hata kama ule mwanaume anakupenda sana, jibu kistaarabu. Basi mimi mwanamume wako naachana naye, sikujua kama alikuwa na mke, si ameisha, utarogwa. Hakuna atakayekuroga kwa hicho. Mnarogwa kwa sababu wewe ukiambiwa achana na mume wangu, mume umemzaa wewe. Mume wa kwako huyu ana jina lako, sijui nini. Mume wa mtu kama ni sumu, sisi tutamnywa maziwa. Unajibu majibu kama shiti mbovu, unajibu. Unajiamini nini? Wewe unajiamini nini? Mtu unachukua mwanamume wa mtu unajibu shiti mbovu? Na unajua kama kuna watu dawa zipo, vitu vipo. Mwisho wa siku machizi wamekuwa wengi, vifo vya ghafla vimekuwa vingi, watu wamechoka. Kijini kidogodogo cha bukujelo tunamtingisha mtu kwenye mguu mba. Kavimba jipu la mguu ataenda wapi?
Hivi ni kweli hivyo vijiji vinakuwa vinauzwa bukujelo au mnakuwa mna maana zenu nyinyi?
Naomba niache tafadhali. Muhimu ndio hiyo, ujumbe ufike. Mume wa mtu na aheshimiwe.
Na umefika.
Kila mtu aishi kwenye mipaka yake. Tuheshimiane jamani. Maisha ni mafupi kuliko kawaida. Tusidharauliane, tusijibiane vibaya jamani. Unapodondokea wewe hupajui. Sasa hivi unajiona una afya, hujui utadondoka wapi. Unatoka hapo umepiga hatua mbili uko chini chali. Jamani tuheshimiane tu. Basi.
Sawa, da Lulu, kwa kumalizia. Unajua kuna baadhi ya comments nakutana nazo wanasema ah, unajua Lulu bwana ni mganga wa mitandaoni tu, huyu anapiga pesa sio mganga kweli. Hivi hawa watu unaweza kuwa unawajibu kitu gani ukikutana na comment kama hizi?
Hayajawakuta. Yakiwakuta mimi mganga mitandaoni ndo atakaonitafuta. Umenielewa? Ukiona hivyo hajakuta, ndio maana nasemaga usiseme hakuna uchawi, sema haujawahi kurogwa.
Wanasema waganga wapostigi bwana yale mambo sijui dawa kutengeneza, unakuta mganga hana hata smartphone, lakini mganga siku hizi ana smartphone, mganga siku hizi anakutibia sehemu kuna tiles, mganga ana laptop, anakusomea sijui vitu gani kwenye laptop kweli?
Jamani, kwanza tupo katika wakati wa kidigitali. Alafu waga wanasemaga kila siku, oh, mganga mwenyewe ana maisha magumu, alafu mimi atanisaidia kitu gani? Ndio tunawaonyesha sasa. Yaani njoo kwa mganga ambaye unamuona kabisa huyu mganga ana maisha mazuri.
Alafu hii imekaaje kwamba
Na hawezi kuwa mganga akutengeneze wewe uwe na maisha mazuri, yeye anakaa kwenye kibanda cha nyasi. Anakupa dawa gani?
mtu anataka utajiri afu yeye mwenyewe yupo kijijini nyumba mbovu?
Mtu anataka utajiri, wewe anakupa dawa gani? Yeye anakaa kwenye kibanda cha nyasi, anakaa na maisha magumu, haeleweki. Sasa hivi mambo ni kidigitali kuliko kawaida. Tunatumia mitandao kwa ajili mtu ana shida zake ajue akazitafutie mtu wapi sahihi. Ndio maana unaona tunatumia mitandao. Mtu akishakuona ajua mtu fulani, ngoja niende kwa mtu fulani nimempata hapa hivyo. Zamani ilikuwapo ni ngumu kwa sababu mitandao ilikuwa hakuna. Sasa hivi hao waganga wenyewe tu unaosema wewe wanaotumia visoswadu, yani hawapo. Sasa hivi kila mganga ana smartphone. Na sasa hivi ukitaka kujua kama waganga naingia usiku live TikTok.
Waganga mnapenda hadi trending, mnaenda kugombana kwenye misiba.
Kila mganga sasa hivi nakwambia yuko live TikTok.
Wale waganga kwenye misiba waliogombana uliwaona, lakini
Mimi niko busy na wateja wangu, sina muda kwenda kugombana na mtu. Mimi nagombana mimi na hela na kutafuta hela. Wakati watu wanagombana mitandaoni, mimi niko zangu polini naenda kutafuta dawa, niko zangu polini naenda kuchimbia dawa wateja wangu waje kupona matatizo yao.
uliona lakini kwenye mitandao
Kwa hiyo walopigana huko wamefanyana nini watajua wenyewe, mimi hayanihusu.
watu wakasema waganga siku hizi wanapenda kike na waganga wa digitali.
Mimi uganga wangu sio wa kiki kwa sababu mimi mwenyewe kiki tosha. Kwa sababu mimi usipokuja kwenye uganga utakuja kwenye losheni, usipokuja kwenye losheni utakuja kwenye kufundwa, usipokuja kwenye kufundwa utanitafuta kwa lolote. Mimi ni kama maji, usipokunywa yani usiponinywa utanioga. Mimi siishi kwa ajili ya kiki. Mimi naishi kwa ajili ya kazi zangu. Kwa hiyo mimi siwezi kupigana na mtu kwa ajili ya kazi yangu. Kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Sio, unanielewa? Mimi changu kizuri kinajiuza. Watu wanatoka huko walikotoka wananifuata mimi. Watu wanatoka nchi tofauti wananifuata mimi. Sina haja ya kupigana. Sijui wanachopigana wanapigania na nini, siyajui na sitaki kuyajua na yanihusu. Wakati wao wanapigana mimi niko busy natafuta zangu hela, nipo zangu mapolini kama hivi unavyoniona naumia. Sio, umenielewa? Misiba na iheshimiwe. Ukijiona umeenda kwenye msiba, yule alokufa hakupenda kufa. Umenielewa? Misiba iheshimiwe kuliko kawaida. Unapoenda kufanya vitu kama vile kwenye msiba wa mtu haileti picha nzuri na haipendezi kijamii na kivyovyote. Siku zote ulimi mdogo lakini uliponza nini? Uliponza kichwa. Tuwekeni akiba na tuwekeni mipaka ya maneno. Usimnyoshee kidole mtu kwenye halaiki ya watu. Wewe fulani, sijui kama kesho utaamka. Alafu kesho na kesho kuta ule mtu hajaamka kweli, ule umati wa watu wote wanajua aliambiwa na fulani.
Tuweke akiba ya maneno. Midomo hii inatuponza. Watu tuna midomo. Mimi nina mdomo naongea, lakini nina mipaka ya sehemu ya kuongea. Umenielewa? Kuna sehemu mimi naziheshimu na mipaka yangu. Mimi ukinikuta niko kimya mpaka watu wananiambia Lulu, kumbe wewe mpole. Mimi hapa umekuja kunioji ndo naongea hivi. Mimi nikitoka hapa hapa mpole. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mtu usijifanye wewe unajua kujimwamba fai. Umenielewa eh? Pumzi zisikudanganye, pumzi dakika 0 tu inaziba zi. Inaziba zi. Watu wanatakiwa wajifunze kutokana na makosa.
Bwana, mimi nikushukuru sana da Lulu kwa muda wako ambao umetukaribisha hapa nyumbani. Tumepiga story nyingi sana. Labda cha kumalizia tu kwa watazamaji wako ambacho wewe mwenyewe ungependa labda wakitambue na wakielewe pia kuhusiana na Lulu White, mambo ya uganga, mambo ya lotion, mambo ya ukungwi. Tuage labda.
Jamani, karibuni sana. Kama unajijua huko umeshapaka losheni zimedunda, naomba njoo nyumbani kwangu. Mimi nina losheni nzuri na product nzuri, na ukinipigia simu kama umeachwa niambie kabisa, Dalulu nimeachwa na stress za mapenzi, losheni zinadunda. Usije ukanipigia simu huko losheni hazikukolei, una mawazo yako unataka losheni, niambie Dalulu mimi nimeachwa na stress, mwanamume wangu kaniacha, nataka losheni nipake nitakate, losheni zinadunda. Umenielewa? Najua nakupa kitu gani. Cha pili, mimi ni mganga na tibia jamani, tiba asilia kwa wale wenye matatizo yenu, lakini pia nina dawa za kisukari kwa wale wenye sukari sugu jamani, na dawa za vidonda donda ndugu, na dawa za pressure, na dawa za vidonda vya tumbo, nina dawa chungu mzima za bawasiri, waje niwatibie. Lakini pia na dawa za nguvu za kiume, maana nguvu za kiume sasa hivi zimekuwa ni changamoto kuliko kawaida.
Hiyo nguvu za kiume hiyo shilingi ngapi?
Changamoto. Nguvu za kiume hiyo 100,000 tu, bei rahisi.
Matumizi yake yakoje labda?
Matumizi yake utaelekezwa utakapopewa. Matumizi yake ni pambe tu. Lakini baada ya hapo ndugu yangu
Kasimu na dereva wangu hapa itabidi.
wameoa, sitaki. Wameoa sitaki wasiende kubaka kukua watu. Mimi sitaki. Kwanza wameoa. Kama wameoa wapewe.
Hapana bwana. Na dereva sina tibu, issue ni kutibu.
Inatibu.
Na hapa vijana hawa 2000 hawa sijui kama matatizo atakayoanza kidogo kidogo.
Inatibu kuliko kawaida. Wasije wakanitafutia songo mbingo jamani, mimi sitaki jamani. Dawa hii ya masharti ya nguvu za kiume, huo una mke au una mwanamke wako permanent, maana ni balaa lake zito. Balaa usije ukashindwa kutembea hapa. Utakuwa ukiwa tayari uko ndani ushajiandaa na bebi wako ndo unainywa. Maana hapa usije ukatisha watu barabarani. Chakabwengo ndo upo hivi, kama unataka kukimbia ikawazeazea. Mimi sitaki. Dawa za nguvu za kiume ninazo, na vitu vingi kuliko kawaida. Instagram napatikana kwa jina la Lulu White, TikTok napatikana kwa jina la Lulu White, lakini pia napatikana kwa namba ya simu 0656 3088 53 jamani. Na wapendeni wote jamani. Sina baya na mtu, labda wewe ukija na ubaya wako. Unasonya.
Vipengele waje navyo wenyewe.
Yaani unasonya kwanza.
Nikushukuru sana kwa time yako dada Lulu.
ST Bongo, nyumbani kwanza.